Kamanda wa Jeshi la Polisi Mkoa wa Morogoro Alex Mkama akikagua ujenzi wa kituo hicho ulikofikia, ambako kwa sasa umefikia katika hatua ya umaliziaji. Amesema kituo hicho kitasaidia kupunguza matukio mengi ya uhalifu ikiwemo unyang'anyi na matukio ya ukatili.
Na hapa tumekuja kuunga mkono na kuangalia juhudi za wananchi, wameamua kujenga kituo cha polisi, baadaye kitaitwa kituo cha polisi Kinole kama watakamilisha. Na lengo la mradi huu maanake ni kuzidi kutanua zile shughuli za kipolisi. Tunatoa huduma za jamii kwa huduma za kipolisi kwa jamii, lakini kuendelea kupambana na uhalifu, na matukio ambayo tunakusudia kupambana nayo huku ni ujambazi, uhalifu, utekaji pamoja na mimba kwa watoto ambayo inazungumzwa kwamba kuna matukio yako maeneo haya.
Aidha, kamanda huyo wa polisi mkoa wa Morogoro amesema endapo kituo hicho kitakamilika ataongeza askari ili kupambana na uhalifu unaotajwa kukithiri zaidi katika eneo hilo.
Sasa hivi huku kuna mkaguzi wa kata mmoja na huyu mwingine mkuu wa kituo cha polisi Mkuyuni ambacho kiko jirani. Sasa kule Mkuyuni ni mbali, ni umbali mrefu, na ukizingatia maeneo ya huku ni milima, jiografia kubwa, mtu anakata tamaa kutoa taarifa za uhalifu kwenye vituo vya polisi kutokana na umbali. Kwa hiyo kusogeza huduma hizi, wananchi wameamua kujijengea kituo cha polisi na serikali imeendelea kuunga mkono. Kwa hiyo tunawahimiza wakikamilishe kwa haraka kusudi tuongeze idadi ya askari pamoja na huduma zingine za kipolisi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kituo hicho cha polisi Salim Gonza ameeleza ujenzi wa kituo hicho umeanza tangu zaidi ya miaka 15 iliyopita kutokana na msukumo wa kuwepo matukio mengi ya uhalifu.
Kituo hiki kilianza kujengwa muda mrefu kidogo, zaidi ya miaka 15 20 nyuma. Lakini kituo hiki awali kabisa ilikuwa wafanyabiashara, baada ya kuona kadhia imezidi sana ya matukio, basi waliamua kujichangisha na kuanza pamoja na uongozi wa kijiji walianza ujenzi huu.
Lakini pia kuna wizi wa kutumia silaha na ambao imeibuka zaidi hasa ni hatua ya baadhi ya vijana kuwakata mapanga raia na kuwapora vitu vyao walivyonavyo. Kwa tunaomba hasa juhudi zifanyike kwenye serikali na wadau mbalimbali waweze kutuchangia tukamilishe kituo hichi, tupunguze masuala haya na tuongeze hali ya usalama kwenye maeneo haya ya kanda ya milimani, hasa kwenye kata yetu ya Kinole, kata jirani ya Tegetero na Kibogwa. Itatusaidia sana.
Hivi basi tunaomba kwa serikali yetu tufikirie kwa jengo tulokuwa nalo la kituo cha polisi haraka iwezekanavyo walitengeneze liishe, ili tupate msaada wa polisi kuwa hapa kuanza ulinzi mapema iwezekanavyo. Zaidi ya hapo tunaweza ikatokea mauaji kutokana na kasi inayoendelea ndani ya kijiji chetu.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idi Limu wa Mahaasin TV.